Ni Jumapili ya pili, huu mwezi wa tatu tumeanza vizuri. Tulianza Jumapili ya kwanza tukawa na sikukuu wanawake wakatufaa sana, wakafanya mambo makubwa mazuri. Leo ni Jumapili ya pili, nikapewa tukumbushane nini Mungu anataka. Nikaandika nafasi yako na Mungu, nafasi yako na Mungu kwa kufanya naye kile Mungu anataka fanya, anafanya kutumia mtu. Ni nafasi ya mimi na Mungu inafanya mambo ya Mungu yafanyike namna fulani. Asante sana. Nikakwambia maana iko heri katika kuokoka ambao Yesu amewachagua. Hey.
Heri ni waliokoka, heri ni waliokoka, heri ni waliokoka ambao Yesu amewachagua.
Heri yao,
Heri ni waliokoka, heri ni waliokoka, heri ni waliokoka ambao Yesu amewachagua.
heri yao,
Heri ni waliokoka, heri ni waliokoka, heri ni waliokoka ambao Yesu amewachagua.
heri. Na wasubiri Yeremia na Petro mje mkae hapo. Nafasi yangu na Mungu nimetakiwa mimi na Mungu, maana Mungu anatafuta mtu, anataka mtu ili afanye kitu Mungu, basi apate mtu mwenye nafasi, mwenye utayari. Ezekiel 22:30 pana kitu tuanza nao. Mstari wa 30.
Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana, ninakushukuru. Yesu Kristo, ninakushukuru, umetupa sisi siku hii, unataka kusema nasi. Nami nimesimama mbele za watu hawa ambao ni watu wako, unawajua kwa majina yao, na hata kabla hawajatoka kwenye matumbo ya mama unawajua. Na leo tumekusanyika, naomba useme nasi katika jina lako Yesu Kristo naomba, amen. Unaweza kuona kama ni kama lalamiko kwa namna fulani kwa Bwana Mungu wetu analitoa pale kwa kinywa cha nabii Ezekieli kwamba Mungu anatafuta mtu yule ambaye atasimama mahali palipobomoka ili afanyike matengenezo. Anasema ili pia Mungu asije akaharibu nchi, akaharibu maisha ya watu hawa. Sasa kwa nini nasema ni kama lalamiko? Anasema ni kama hakumuona mtu. Imeandikwa hivyo. Eti imeandikwa ni kama vile hakumtwende pamoja, ni kama vile hakuona mtu. Andiko limesemaje? Amemalizaje?
Lakini sikuona mtu.
Anasema lakini sikuona mtu. Ni kama vile bado lile hitaji la Mungu alilokuwa nalo kwa ajili ya lile shughuli hakuona mtu.
Hajasema mwanaume, hajasema mwanamke, amesema mtu. Ninashukuru kwamba sisi ni watu. Lazima sisi, mimi nikasema sisi tuliopata tuliokoka, nani ndio sisi ndio hasa, ndio watu ambao anataka atupate, maana sisi tulikubali. Lakini ili niweze kupata nafasi hiyo, ili niweze kuwa na sifa ya anayetafutwa, inaonekana kuna mambo kadhaa lazima. La kwanza, inaonekana lazima mtu huyu awe ni yule ambaye analiona hitaji. Tuwe na mistari miwili tu. Sura ya pili ya Kutoka mstari wa 11 na wa 12.
Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Maneno ya Mungu anasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Musa aliona hitaji la ndugu zake, akaona wanateswa, aliona. Some tena Nehemia sura ya pili. Nehemia sura ya pili, hapo Musa ameliona hitaji akachukua hatua.
Pia sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18, maneno ya Mungu anasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Hapa yupo Nehemia na watu wale wanaomzunguka. Nehemia anaiona hitaji, kuta la Yerusalemu libomolewa. Kumbe ili niwe na nafasi na Mungu, niwe na uwezo wa kuona hitaji. Jamani, amina. Kuona nini kinatakiwa. Musa akatoka aende aone ndugu zake, akakuta kwa kweli wanahenyeshwa. Mungu anatafuta mtu wa kufanya kitu. Sio kwa Mungu hana uwezo wa kufanya, lakini anatafuta mtu. Kama ungeendelea pale, unakuta ndipo alipoanza kumchukua Musa. Musa ameonyesha kwamba kinataka kifanyike hiki hapa. Mungu anafanya. Nehemia anaona iko haja ya jengo ya kuta hizi na mji huu zimebomolewa, zimeharibiwa kabisa, na ni mahali pa Mungu wao. Hapana, akawaambia ndugu zake, akasema mnaona, maana yeye ameona, mnaona, na wakaona. Akasema sasa na tuende tujenge. Wakasema haya, wakatiana nguvu, wakaingia kufanya. Ili Mungu atokee, Mungu afanye, ni lazima mimi nipatikane. Lakini kama sijapatikana, bila shaka sijui kama Mungu atakuwa ameshindwa au atampata nayepatikana. Mimi nadhani nitakuwa nimeshindwa mimi, lakini Mungu atapata. Maana anatafuta. Si ndivyo tulivyosoma kwa Ezekiel kule, anatafuta. Kama hajaona miongoni mwetu, ataona kwenye kusanyiko hili, ataona. Wanaona hitaji na wanaingia na wanataka lifanyike na linafanyika. Kumbe ni vizuri Sana kama tukawa na nafasi na Mungu, tutakuwa na nafasi ya kuona vile Mungu anataka tufanye au vile Mungu anavyoona, na sisi tutakuwa na nafasi ya kuona hata kuingia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Itakuwa ni maisha tena rahisi tu, kwa maana kwamba unachofanya ni kile ambacho Mungu anataka kufanya, unaona na Mungu anataka mtu. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu sahihi kabisa kupatikana pale, na unafanya mambo yanafanyika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini nilisoma tena nikakuta ili nipatikane, ili niwe na nafasi, kipo kitu kinaitwa wivu. Uwe na wivu kwa ajili ya Bwana, kwamba mtu huyu awe na wivu kwa ajili ya Bwana, maana apate shida. Hivi wivu hata kama sio maandiko, wivu ni kitu gani? Kwani lazima tu uhubiriwe? Si fundisho tu wivu, kwamba huyu mtu ili awe na nafasi yake na Mungu, ana sifa mojawapo mbali ya kuliona hitaji, lakini ni mtu kuwa na wivu kwa ajili ya Bwana. Sasa wivu kinaweza kuwa ni kitu gani?
Cho kinakuuma, yaani unakitafuta kinakuuma, ila hakipatikani. Kwa hiyo unabidi ukitafute kwa bidii.
Wivu. Caleb anasema anataka kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu nikipita kwa Mama Sesi nikikuta amepanda mgomba, na mimi ninaporudi na mimi naenda kuweka mgomba nyumbani kwangu, nakuwa na wivu ule wa kusema sasa Mama Sesi amefanya kizuri na mimi nikafanya vizuri.
Anaona kumbe baraka ile kule inafika tena kuliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa, wivu ni kama tamaa, kuwa na kutamani, yani kama tamanio fulani. Kwa nimeona kuna kitu kizuri na kuwa na wivu nacho, na kitamani na mimi nikifikie au nikifanye kwa ajili ya faida fulani au kitu fulani. Kwa hiyo wivu kwa mimi kwa kifupi naona ni kama tamanio fulani.
Matamanio fulani. Unaona bwana, kuna mkono mwenyewe.
Wivu ni upendo uliokithiri.
Haya, huyo anasema kwa ufupi kabisa kwamba unaweza kuwa ni upendo uliokithiri, na wanaume hapo wameelewa. Wanaume wenye ndoa hapo wameelewa. Maana ukimgusa na ukamgusa wa kwangu, I say utanitoa kwenye reli. Kuna kitu fulani kitanisumbua. Hiyo anasema itakuwa ni upendo. Maana hapo sasa kama umeingia kwenye anga zingine, lakini matamanio, lakini kutaka kile kitu ambacho yule nacho kizuri na wewe ukataka, unajisikia ungekipata. Sasa hapa, asante sana kwa tafsiri zenu. Wivu kwa ajili ya Bwana itatusaidia kuwa na nafasi na Mungu, maana unatamani, unajisikia kwamba lile la Mungu lingefanyika, yani ningefanya, Mungu wangu bila shaka angependezwa. Unajisikia una wivu, unasema una upendo nini? Upendo uliopitiliza. Yaani sasa kwamba unaona lile jambo la Mungu ndio lingepata nafasi kwanza. Hebu tusome tuone Waebrania. Tusome, tuanze kwa Wafalme kwanza. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10.
Maneno ya Mungu anasema, akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Waiondoe. Huyu ni Eliya, manabii wa Mungu ameuliwa. Anajisikia kitu kibaya, anatamani matamanio yake kwamba Mungu Heshimiwa, Mungu angeinuliwa, watu wangemtii Mungu, watu wangeachana njia mbaya. Ndicho kilicho nacho kinamla kile, tayari huyu ana nafasi na Mungu. Jamani, amina. Ana nafasi na Mungu, maana yeye mwenyewe anateseka. Kwa nini watu hawa hawataki mambo ya Mungu tena? Kwa nini? Anapata shida na wameua mpaka manabii. Anasema sasa nimebaki mimi, ndio nimejibanza. Sasa wewe kwa kuwa una wivu, toka. Yeye ndio, wewe ndio una nafasi. Huyu ndiye ana nafasi ya kufanya kile ambacho Mungu sasa nataka kifanyike. Angalia jambo hili, nafasi yangu na Mungu, nikakuta ni kweli ni mimi nimetakiwa hata mazingira niyaweke namna ambayo inampa Mungu nafasi ya kunitumia. Sura ya 11 mistari nadhani mitatu, 24 mpaka 27, Waebrania.
Ibrania 11 mstari wa 23. Alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, pata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Na yani ukiishia hapo utakuwa sawa. Nataka tuone huyu huo wivu ambao anaonesha pale 24, anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi kwa kitambo. Ana wivu, anataka mambo ya Mungu hayo ndio yafanyike. Yuko pale, na ndio maana Mungu akachukua chombo hicho kimfae kwa ajili ya kutoa taifa. Jamani, amina. Ana nafasi yeye, anajisikia shida. Eliya amejisikia shida kwa namna ambavyo watu wanaenda kinyume na Mungu. Anajisikia vibaya, anatamani mambo mazuri yale ya Mungu ndio yafanyike. Wivu wa Bwana unatamani mambo mazuri yafanyike. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini Samueli wa kwanza 17 mstari 1 tembea kwenye Biblia. Samueli wa kwanza sura
Maneno ya Mungu yanasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumwondolea Israeli aibu hii?
kuwa ondoleo.
Na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Nafasi ya mtu na Mungu kwa kweli anatakiwa awe na namna hiyo. Kadaudi ni kadogo, ni kijana bado, lakini alipofika kwenye lile jeshi la watu wa kwake ambao wanakabiliana na Wafilisti kule, aliposikia Mfilisti yule anapotukana matusi kulitukana jeshi la Bwana, alisikia vibaya. Vitu gani hivyo? Anataka, anasema huyu Mfilisti ni nani hata atukane majeshi ya Mungu wetu wa mbinguni? Ana kitu anajisikia vibaya pale ambapo mambo ya Mungu hayaendi vizuri. Ninazungumza nafasi yako na Mungu. Sijajua sana wewe, wakati mambo ya Mungu wako hayaendi au yanaenda ndivyo sivyo, unajisikiaje? Je, unabaki kwenye nafasi? Maana hawa tunaona walikuwa wanajitokeza haka ka Daudi na utoto wake na udogo wake kakawa tayari kwenda kakakabila Mfilisti yule, kwa maana kwamba anasema kwa ni nani lakini Mfilisti wala hajatahiriwa, alafu yeye anatukana Mungu wetu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Mungu alimtumia Daudi, hakumtumia kajamaa. Nafasi kaliposimama pale ni Goliath, ilikuwa ndio mwisho wake. Kwa nini huyu mtu yeye mwenyewe alipatikana akawa anataka Asimame kama Mungu anataka kusimama. Kanisa la Mungu, ninakualika, ninakuomba, hebu uwe na mazingira yale ambayo Mungu wa mbinguni anaweza kukutumia. Mpelezi. Na hali hii ambayo tunaenda nayo, Mungu inampendeza. Unasimama, anatafuta mtu ambaye atasimama
Atengeneze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ni kanisa sasa, ni sisi kanisa leo ndio ambao Mungu anaweza akatutumia sisi, sio wale walio kule nje bado hawajapata nafasi. Wewe na mimi tuna nafasi. Ni namna gani tu sasa mimi ninasimama, halafu Mungu afanye sasa, maana uwezo wote anao Mungu. Kwenye Biblia unapotembea kuna mambo mengi. Anataka mtu ambaye anaona hitaji, ana wivu kwa ajili ya Bwana, anajisikia vibaya pale ambapo mambo ya Mungu hayaendi vizuri. Huyu ana nafasi ya Mungu kumtumia kwa ajili ya matengenezo na kwa ajili ya ufalme wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Upo nafasi yako na hiyo unaona, nafasi yako na hiyo unaona na Mungu. Kadaudi kakasemaje? Anasema huyu mtu atafanyaje? Anasema akilishughulikia lile jamaa kwamba yani ile aliyetahiriwa, alafu unamtukana Mungu wa majeshi wetu. Yaani kitu kinakaa vizuri huku anasema ni mradi tu haka bwana kwanza kameona iko haja ya lile jamaa kushughulikiwa, lakini kana kitu kinasukuma wivu kwa ajili ya Mungu kwamba mambo ya Mungu, Mungu hawezi kutukana na sisi tunakaa hapa hapa, hamna. Kakasimama kwenye nafasi. Sisi tunasoma Biblia, Daudi ndiye aliyemwangusha Goliathi. Bado sana wewe kijana mdogo, unataka kufanyaje? Kumbe kenyewe kana wivu kwa ajili ya Bwana na kanasimama na Mungu, na kwa Mungu huyo yote yanawezekana, na tunaona ushindi ulipatikana. Tunatakiwa kanisa la Mungu, hasa nyakati za sasa, viko vitu vingi vinaendelea, unashangaa yako mambo mengi yanaendelea, unakuta sio ya kumpendeza Mungu. Sasa sisi tusiwe wale tena wa kuunga mkono. Wewe na mimi tuwe wa kujisikia vibaya alafu kusimama. Mungu la Mungu lisimame, yale ya kupita yapite, la Mungu lisimame kwa wewe ambaye utataka kusimama, na Mungu wa mbinguni atasimama pamoja nawe. Haleluya! Mpaka hapo zinatosha tu ili uwe na mapumziko mengi. Unakuwa sasa tukalisha na wanaume na mitihani ya taifa. Sisi tuliokuwa shule, mwalimu maana ninataka kuvusha watu, na yule anayewaanzisha yule na kazi nzuri, awaanzishe watu wajue kwamba kuna A. Sasa hivi wanarasi wanatoka wana A, wanakuja shuleni wana A, wanapata kule mtaani kwenye yale madarasa. Hivi mwalimu wa la kwanza hivi pale shuleni pale anatangaza A, ni tuchache tu ndio hatujui A, twingi tunajua A, lakini walimu wa sisi wakati ule A unakuja kukuta kule shuleni Kiswahili shuleni anasema sema A, anasema sema A, unajua ndio kinachotakiwa. Sasa ninataka kusemaje kwamba sisi ambao tumeokoka ndio tunakale ka neema. Sisi ni sisi ambao tumetakiwa kusimama sasa kusimamia mambo ya Mungu. Ni sisi ambao tumetakiwa kujisikia vibaya wakati mambo ya Mungu hayaendi vizuri. Na unapojisikia vibaya ndipo Mungu anakutumia sasa kuyafanya mambo ya Mungu yaende mbele. Haleluya. Oh, tazama wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, una neno gumu lolote usilo Iweza, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote